Walikuja maaskari pamoja na greda. Sisi tulikuwa tumelala ndani, wakaja wakatugongea usiku. Walivyotuona tufungui mlango, wakawa wamesukuma lile greda lao, wakaja wakavunja ukuta huu wa hapa. Walipovunja ukuta, wakawa na wanatulazimisha sisi tutoke nje. Sisi tukawa tunawaambia tusubiri, imradi tutoe vitu vyetu, tuwahi kutoa vitu vyetu pamoja na viumbe vingine kama kuku tulikuwa navyo ndani. Baada ya hapo wakatuambia hakuna kutoa chochote, tutoke sisi kama sisi. Tukatokea mlango wa nyuma, tukashuka bondeni, hatuna chochote ambacho tulikitoa ndani. Wakazunguka huku, wakazima umeme kwenye waya huku, wakazima umeme, wakaanza zoezi lao la kubomoa. Wakabomoa, wametuharibia kila kitu ndani pamoja na viumbe maua. Kulikuwa na kuku, kulikuwa na mafriji ndani, kulikuwa na TV, masofa, vitanda, yani kila kitu wameharibu. Hakuna kitu chochote ambacho tulikitoa ndani, kila kitu kilikuwa shagala baga. Walipomaliza wakaondoka zao baada ya kufanya zoezi.
Na mmeamuaje tangia hiyo tukio kutokea sasa hivi? Mmeenda kulalamika sehemu?
Tumeenda kulalamika asubuhi baada ya kukucha, tukaenda zetu polisi.
Polisi.
Polisi wakatuambia kwamba leo Jumapili, kwa hiyo tufanye process zote Jumatatu. Kwa leo watu wameenda kwenye ofisi za mkuu wa mkoa, wameenda kusikiliza hatima yetu ya hapa.
Okay, hamna mtu aliyeumia
Hamna mtu aliyeumia.
na vitu vingine vilivyoharibika kama TV, kuku, visima, si ndio? Sasa hivi mnalala wapi?
Hatuna pa kwenda, tumejenga hichi kibanda hapa, ndo tunajihifadhi hapa, watu wote tunajihifadhi kwenye hichi kibanda tumejenga.
Mko wangapi? Familia wanne?
Tupo wanne, tumejenga hichi kibanda tupo wanne pamoja na wazazi wetu wawili. Tunalala hapo kwenye hicho kibanda tumekijenga, ndo tunajihifadhi hapo.